Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Tanzania na Japan zasaini makubaliano ya kuimarisha kilimo vijijini na mikopo nafuu.
Mtazamaji, asante kwa kuendelea kuichagua TVE. Bado tuko nawe katika TV Habari, na sasa tuungane na Godwin Mawanja kwa habari za biashara.
Asante sana Kamila Mbwana. Na mtazamaji, kwenye habari za biashara leo tueleza kuwa Tanzania na Japan zimeweka historia kwa kusaini makubaliano mawili muhimu ya ushirikiano, ambapo makubaliano hayo yamejumuisha sehemu kuu mbili ambazo ni mkataba kati ya Wizara ya Fedha na ubalozi wa Japan pamoja na mkataba wa mkopo kati ya Wizara ya Fedha na Shirika la Maendeleo la Japan JICA. Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba akizungumza katika hafla ya kusaini makubaliano hayo amesema kuwa mikataba hiyo imehusisha mkopo nafuu wa shilingi bilioni 354.45 ambao utatumika katika utekelezaji wa mradi wa uendelezaji kilimo vijijini, huku akieleza kuwa ufadhili huo kutoka serikali ya Japan ni hatua muhimu katika kuchochea maendeleo ya sekta ya kilimo nchini. Amebainisha kwamba mradi huo utasimamiwa na serikali ya Japan kupitia JICA, huku kwa upande wa Tanzania ukitekelezwa na Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB, ambapo lengo kuu ni kuimarisha uzalishaji wa kilimo nchini kwa kutoa mikopo nafuu kwa wakulima.
Ufadhili huu utasimamiwa na JICA kwa niaba ya serikali ya Japan kupitia mkataba wa mkopo tuliousaini, na kwa upande wa serikali ya Tanzania mradi utatekelezwa na Benki ya Maendeleo ya Kilimo hapa nchini, yani TADB. Utekelezaji wa mradi huu utachochea ukuaji wa sekta ya kilimo kwa kuongeza uzalishaji kwa wakulima kupitia upatikanaji wa mitaji nafuu. Hii itafikiwa kwa kutoa mikopo ya muda wa kati na wa muda mrefu kwa wakulima, vikundi vya uzalishaji pamoja na taasisi zinazojihusisha na kilimo kwa kuziwezesha kuwekeza katika kilimo cha kisasa, kupata pembejeo bora na teknolojia ya juu ya kilimo. Upatikanaji wa mitaji ya kilimo utawezesha pia wakulima kuwa na mazao mchanganyiko kwa kuwa kilimo kinachostahimili mabadiliko ya tabia nchi, ambako itachangia usalama wa chakula, maendeleo vijijini na uimara wa uchumi kwa ujumla. JICA tunatambua sana umuhimu wenu, tunatambua sana mchango wenu, na ninyi mmekuwa moja ya wabia muhimu sana wa shughuli za maendeleo hapa nchini.
Kwa upande wake, Frank Nyabundege kutoka TADB amefanua kuwa hatua hiyo inadhihirisha dhamira ya dhati ya serikali Tanzania na Japan katika kukuza maendeleo ya kilimo vijijini, ambapo wakulima wanatarajiwa kuwa miongoni mwa wanufaika wakuu, huku sekta ya kilimo ikitajwa kuwa kiini cha maendeleo ya uchumi wa taifa.
Mkataba huu ambao umesainiwa kwa heshima kubwa na Mheshimiwa Waziri wetu wa Fedha kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, fedha takriban bilioni 254 ambazo zitakuja Benki ya Maendeleo ya TADB kutoka Shirika la Maendeleo la Japan JICA kwa ajili ya kusaidia mikopo ya bei nafuu au riba nafuu kwa wakulima wetu wadogo wadogo, hasa wakina mama pamoja na vijana. Niseme maendeleo haya au fedha hizi ambazo zimetolewa na wenzetu wa Japani inatokana na mambo mengi ikiwepo pamoja na uongozi makini na utashi wa kisiasa alionao Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye baada ya kuingia madarakani sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo pamoja na sekta ya kilimo yote nchini amekuwa akisapoti kwa kiwango kikubwa cha fedha. Nilikuwa ninafanya mahesabu na watu wangu hapo, toka ameingia madarakani tu TADB tumepata zaidi ya shilingi bilioni 954.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuhudhuria mkutano wa tatu wa nchi zinazozalisha kahawa Afrika G25 African Coffee Summit, ambapo unaandaliwa kwa kushirikiana na shirika la kahawa la Afrika AICO, utakaohudhuriwa na wakuu mbalimbali wa nchi zinazolima kahawa barani Afrika. Mkutano huo unatarajiwa kufanyika Februari 21 hadi 22, 2025 katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Julius Nyerere JNICC jijini Dar es Salaam, huku Tanzania akiwa ndio mwenyeji wa mkutano huo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amesema lengo la mkutano huo ni kufungua fursa za ajira kwa vijana kupitia uboreshaji wa sekta ya kahawa Afrika.
Kwa hiyo hatua ya serikali sasa ni kuangalia namna gani tunaongeza thamani ya kahawa tunayozalisha ndani ya nchi na kwa ajili ya kutrade among continent. Kahawa ni moja ya zao ambalo ni high value crop. Ajira za kahawa zinatengenezwa shambani, hiyo ya kwanza. Kuna watu wanaitwa roasters, si ndio? Ikitoka kwenye wakaangaji, Wakitoka wakaangaji, kuna wale wanaobangua. Wanapobangua wana ile kufanya grading, wanafanya kusaga, kutengeneza, kufanya packaging, kumaliza kufanya packaging, kuweza kuuza kwenye migahawa. Ukiitazama ile entire value chain, sisi tunaishia kwenye hatua ya kwanza ama ya pili.
Waziri Bashe pia amesema kuwa serikali imeanza kuweka nguvu katika zao hilo kwa kutumia rasilimali mbalimbali za nchi iliyo Tanzania waweze kunufaika na kuliongezea pato taifa.
Sasa tunataka kuijengea sekta binafsi ya kwenye kahawa kwamba umefika wakati wa kuanza kuongeza thamani kahawa, na serikali ya Tanzania na zingine zote za Afrika sasa hivi mjadala ni kupunguza import bill ya made coffee, badala ya kuagiza kahawa iliyotengenezwa nje kuja kuliwa ndani. Ni wakati umefika wa kutumia miundombinu tulionayo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaongeza thamani kahawa yetu, na fursa hiyo ipo na serikali itawalinda. Lakini la pili, tunataka ku unlock hii sekta iwe ni moja kati ya sekta muhimu ya ajira kwa vijana. Vijana hawawezi kwenda kwenye sekta yoyote kama hawaoni mzigo. Umenielewa lakini? Kwa hiyo tunataka kuwaonyesha kwamba hii ni biashara yenye thamani ya dola bilioni 500 duniani.
Kwa mujibu wa Waziri Bashe, katika kikao cha 37 cha kawaida cha Baraza Kuu la Umoja wa Afrika kilichofanyika Februari 2024 Addis Ababa, wakuu wa nchi na serikali walipitisha kwa kauli moja kuingiza zao la kahawa kama bidhaa muhimu ya mkakati katika ajenda 2063 ya AU na kuifanya AICO kwa shirika maalum la Umoja wa Afrika. Asante sana mtazamaji na Kamila Mbwana, hayo ndio yaliyojiri kwenye habari za biashara kwa siku hii ya leo.
Ni kushukuru sana Godwin Mawanja kwa habari za biashara. Mtazamaji, hii ni TV Habari, mimi ni Kamila Mbwana. Kwa sasa Wahabili Mei yupo tayari kwa ajili ya habari za michezo.